Lecho,
Nakusikiliza.
unajua Lecho, kiukweli nachanganyikiwa. Yaani nachanganyikiwa. Mwenye nyumba anapiga simu, anatuma message, anataka kodi yake. Lakini pia hata mwanangu Aisam sijampeleka shule bado kwa sababu hela sina. Dada naye ananitumia message, anapiga simu kwa ajili ya mama. Lecho, nakwambia hivi, sio kwamba labda yani labda nahitaji wewe unisaidie, lakini you are my comfort zone. You are my comfort zone. Lakini sasa nachanganyikiwa Lecho, nachanganyikiwa. Yaani sijui nifanyeje Lecho. Mimi nachanganyikiwa, yani haya matatizo mimi nachanganyikiwa. Tazama simu zinavyoingia. Lecho, mimi sijui nifanye nini Lecho.
Sikiliza nikwambie. Changamoto inayokufanya mpaka wewe unakuwa na mawazo kichwani au unakuwa mpaka unachanganyikiwa ni kuhusu hiyo simu. Maanake simu za kupigwa ni mara kwa mara. Muda wote wewe text inaingia inapotoka na kufanyaje wewe na simu tu. Eh? Hivi unafikiri utakuwa uko sawa kweli?
Lakini Lecho, kuna simu zingine nahitajika kupokea Lecho. Nafanyeje? Mimi nachanganyikiwa, yani nachanganyikiwa, yani sielewi cha kufanya.
Nisikize nikwambie. Ni muda wa kupumzika. Sawa? Alafu naona hii simu ndio inakuchanganya, eh? Inakupa stress muda wote.
Sawa, kama kutakuwa na simu muhimu na najua zote ni muhimu, ila zikizidi sana naomba uniamshe.
Asa.
Oa, ni aje bro?
Fresh, karibu.
Oa, vipi kaka?
Niambie chifu.
Da, fresh.
Karibu sana mwana.
Nataka unitumie hela ndugu yangu.
200,000. Jina Saini.
Hiyo saini.
Unafahamiana na Saini?
Vipi bwana?
Ah, nimekuuliza tu.
Huyo mdau wangu huyo.
Mdau wako eh? 200,000 unamtumia nini?
Aliniletea laptop yake nimuuzie.
Kaleta laptop?
Unajua tena nimemcheki hapa kila nikimpigia mtu mwenyewe hapatikani, nikaona bora tu nimtumie, nitajua nitamalizana naye vipi.
Hiyo laptop ilikuwa rangi gani?
Laptop?
Rangi gani?
Laptop nyeusi nyeusi.
Basi sawa, hapa muamala unaonekana imeshafika hapo, unaweza ukaenda. Poa, karibu tena eh? Poa mwanangu litajile. Sasa sikaja kauza laptop kumbe ya ofisi bwana.
Auza laptop?
Saini? Mambo ya mapenzi. Saini mapenzi yanamtesa sana.
Sema mapenzi anamuendesha sana mwanetu.
Ana demu mmoja yupo Kibiti kama sikosea. Yule demu anakuja huku kila weekend. Saini anakodi gari, anakuja huku na yule demu. Itakuwa huyo ndo kamsababisha Saini auze laptop. Auze laptop ya ofisi.
Atajua mwenyewe bwana, kila mtu na maisha yake.
Ila Saini mambo yake bwana, sisi tushamchoka.
Password yake atakuwa amebadilisha au ni ile ile? Ngoja nijaribu kwanza.
Okay. Umu kuna muamala wa kwanza hela imeingia shilingi 200,000. Alafu kuna muamala wa pili hela imetoka 199,000. Lecho, hii hela ilipotumwa imetumwa kwenye namba yako wewe. Lecho, hii hela mimi naihitaji na ndio maana mimi nikaifanyia mipango. Nikaifanyia mipango na ndio maana unaiona imeingia kwenye simu, ni kwa sababu ninahitaji, na nilishakwambia ukaona kwamba wewe huwezi tena mimi kunipa hiyo hela. Sasa nakuaje?
Jamani, kwani kuna tatizo mimi kuchukua hela 199,000?
Lecho, si nishakupa hela. Si nilikutumia hela 253.
Eh, mimi ni mwanamke pia na matumizi mengi jamani.
Lecho, hiyo ni tamaa. Hiyo tamaa mtoto wa kike. Hiyo ni tamaa kabisa. Kwa sababu wewe tayari nishakutumia hela yako 253,000.
Kwani kuna shida?
Kwa hiyo mimi mamangu kule afe.
Saini. Saini. Acha utani bwana wewe. Saini. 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 Saini.
Yaani hivi huyu kaka, hii simu inavyoita haioni au? Kwa sababu anajua kabisa kwamba mama humu ndani anaumwa, lakini yeye nampigia simu mpaka sasa hivi hapokei simu.
Na yeye anajua kabisa ndo ninayemtegemea mimi humu ndani. Mimi nitafanya nini wa kike? Nitafanya nini? Na sina chochote mimi cha kumsaidia mama. Yeye ndo mwenye kila kitu, lakini leo hii anapigiwa simu apokee jamani. Mimi nitafanyaje mwenzenu? Bora ningekuwa wa kiume ningemsaidia mama, lakini huyo wa kiume mwenyewe ndio bure kabisa, hamna chochote anachosaidia hapa ndani. We acha.
Nampigia simu mara tatu apokee. Takuwa na matatizo gani? Au ipo kwa Lecho? Wifi amempigia simu hajapokea. Na mimi nampigia simu yangu hataki kupokea. Hivi na matatizo gani? Yaani hatua sasa hivi ilipofikia sio mzuri kabisa. Yaani haiwezekani kabisa akashindwa kupokea simu yangu, akiwa anajua kabisa kwamba mama yake anaumwa, ila pia na familia. Je, kama familia ina matatizo alafu anashindwa kupokea simu yangu? Amebadilika sana. Yaani nafikia tu hata simu ya dadake hataki kupokea. Yaani Lecho kambadilisha sana. Ila Lecho hawezi kumsaidia. Hawezi kumsaidia kabisa. Akafikiria mama yake huko alikokuwepo huko anamsaidia vipi? Yeye anajali mambo yake tu binafsi. Sasa mimi nitafanyaje? Ngoja nimfuate wifi hospitali.
Ni upendo special, ni special ambao patikana kwa mama tu. Upendo. Joy, you lit up my way in moment of sorrow. You is the dismay through trials and ending. You choose just to stay. Oh mama, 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 my true friend each day. Mama, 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 my true friend each day.
Aisa mwanangu. Hujambo?
Sijambo. Shikamoo baba.
Marhaba. Mzima eh? Safi. Maisa, mbona begi kimkoba chako hicho? Tatizo nini? Unaonekana kama mtu unataka kusafiri hivi.
Ngoja kwanza mimi nikuulize wewe. Ulikuwa wapi tangu juzi? Nakupigia simu upokei. Umeshindwa kuja hata msibani. Aya, umeshindwa kuwahi kuzika. Hata kuja kuwaona. Si kuna dadako kule? Au ulikuwa kwa Lecho?
Ah, Maisa, nimepata ajali. Mimi nimepata ajali mama Aisa. Na Taarifa ya msiba wa mama mimi nimeipata, lakini nimeipata too late, nikashindwa kuhudhuria mazishi. Nilikuwa tayari mama ashazikwa. Ningefanya nini?
Wewe umepata ajali. Mtu unaonekana kabisa hapo una furaha, umetoka kwa Lecho unakuja kusema umepata ajali. Aya, mbona hukunipa taarifa kama umepata ajali?
Mama Isa, nimepata ajali. Ndio nimepata nafasi sasa hivi nimetoka. Hivi kipi ni bora? Kusikia kwamba kama ninavyokuambia kwamba nimepata ajali, au ungesikia kwamba mume wako nimepata ajali na nimefariki? Kipi ni bora? Nataka umshukuru Mungu mke wangu. Mshukuru Mungu mke wangu kwamba nimerudi salama. Sasa haya mambo mengine yote haya yanazungumzika, hakuna jambo ambalo halizungumziki mke wangu.
Unajua usinifanye mimi chizi, eh? Usinichukulie mimi mjinga. Sawa? Wewe ulikuwa kwa Lecho, na kama ulikuwa kwa Lecho kwa nini umeshindwa kutokea msibani? Aya, hujawahi kwenda kuzika. Kuja kuwaona. Si kuna dada yako kule, mbona hukuja kumpa pole? Eh? Yaani wewe tangu umeacha ile hela yako 25,000, mtoto hujampeleka shule. Yaani wewe hamna chochote hapa nyumbani unachokifanya, haujui sisi tunakula nini, haujui tunaishije, umekaa huko tangu juzi. Haya, unajua siku nyumbani tunavyoendelea tunaendeleaje? Kama tuna matatizo. Alafu useme yote sijui nilikopo huko nimepata ajali. Hujapata hata ajali. Wewe ulikuwa huko na Lecho unafanya stare zako. Sasa kwa taarifa yako, kama umeshindwa kuja kumzika mama yako, utaweza kunisaidia mimi?
Mama Isa, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Vitu vyote hivi mimi nafanya, natafuta hela, nahangaika huku na huku, ni kwa sababu yenu, kwa sababu yako wewe mke wangu, kwa sababu ya mwanangu Aisam, kwa sababu ya mama marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, lakini pia kwa sababu ya dada yangu, ni kwa sababu yenu nyinyi,
Sio kwa sababu yetu. Unapambana kwa sababu ya Lecho. Kama unapambana kwa sababu yetu, mbona mimi sijakuona msibani eh? Tangu juzi sijakuona hapa nyumbani. Alafu useme unapambana kwa ajili yetu sisi eh? Huyu mtoto mpaka leo hujampeleka shule. Amekudai kwenda shule, umempeleka shule. Sasa nisikilize, mimi naondoka, baki na Lecho. Tuondoke Aisam, tuondoke, tuondoke.
Mama, unaenda wapi?
Tuondoke bana, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Nini bana, tunaenda wapi?
Yaani watoto 2000 kweli mimi ndo waniharibie maisha yangu. Nakosa baraka hivi hivi za wazazi. Maanake hata baba huko aliko sidhani kama anafurahia jambo hili.
Pole kwa mara ya pili, kwa sababu msiba umetukuta wote, na kama hivyo umeona tumekuja na rafiki yetu hapa ili kuja kumwombea msamaha, kwa sababu siku ya msiba wa mama hakuweza kuhudhuria. Unajua tena binadamu hajakamilika siku zote.
Kwa hiyo ina maana wewe ndio umekuja kumuombea huyo msamaha, kwamba mwenyewe mdomo wake haufanyi kazi huo. Kwamba yeye hajui kuomba msamaha huo. Au ndo kakutuma ukifika pale nenda kaongee wewe, mimi dada yangu atanisamee kiurahisi urahisi.
Dada, sio kwamba nilizamilia, ila dada, message niliziona, lakini ilikuwa it's too late. Nilikuwa nimechelewa sana. Na mimi dada nimepata ajali. Yaani unavyoniona hapa, mimi nimeumia ndani kwa ndani. Hivi kweli mimi dada nikose mazishi ya mama yangu? Sio kweli. Lakini pia dada, mama kashaenda. Tusahau yaliyopita. Tusahau dada yangu yaliyopita, tugange yajayo. Kwa maana mimi na wewe ni ndugu. Mimi sina ndugu mwingine yoyote isipokuwa wewe dada yangu. Dada yangu ukinikataa wewe, sasa mimi tena nitabaki na nani?
Sawa, hujaja kwenye msiba. Hata vile anavyoumwa ulishindwa kutuma hivi 200,000 nilivyokuambia kwamba nina shida navyo. Navyo ulivyoona vingi vile. Mpaka leo mimi nimepata ajali. Ajali gani ambayo hujaumia au na sehemu ambayo yoyote uliojeruhiwa wewe umepata ajali?
Hivi unanikuta mimi mtoto mdogo? Yaani hivi unapotoka kule unaingia mpaka ndani kwangu, nimekukaribisha basi tu imani tu, binadamu lazima uwe na imani. Tena nasikia mpaka mkeo ameondoka nyumbani kwako kwa sababu ya mambo hayo ya ovyo. Mimi ninachoona nyanyuka tu utoke uondoke nyumbani kwangu. Sina hata muda na wewe. Yaani mimi udugu na wewe basi.
Unalosema ni kweli, ila kila binadamu ana mapungufu yake. Ilibidi aje na wazee, kwa sababu wazee wana hekima na busara, na vile vile pia si kila wazee tu wana hekima na busara. Ndio maana akatuchagua sisi marafiki zake tuwaenzi wazee. Dada, mimi ni mwalimu wa chekechea na watoto wana michezo mingi, ila najitahidi kwa hali na mali na wafundisha wale watoto wanaelewa. Na unaposema huyu sio ndugu yako, unanishangaza kwa sababu mmetoka tumbo moja, yaani ni ndugu kabisa wa damu damu, na matatizo dada hayaishi. Hili hajasaidia chochote. Basi tumwachie Mungu mwenyewe. Hakuna mtu anaopenda matatizo. Inawezekana yakaja kutokea matatizo mengine, akawa mtu muhimu sana, akasaidia tena, na ukaja kusahau yale yaliyotokea nyuma. Naomba umsamehe dada.
Eti ndugu, tumetoka sehemu moja. Wa damu, angemwacha mama yake mzazi anakufa bila huduma yake? Eh? Huo damu gani? Mimi kuanzia leo sio ndugu yangu. Na sina damu naye. Yaani akiniona barabarani anipishe hivi na mimi nitampisha kiusalama. Yaani asije akanisalimia tutaanzisha mengine katikati ya watu. Sipendi udugu na yeye. Nyanyueni tokeni naye. Hapa ni kwangu. Amri moja, nyanyueni tokeni naye. Mbona mwendi? Au utakambana nipige kelele za wizi sasa?
Oa ndefu twenzetu bwana, shafika mbali.
Shafika mbali dada.
Eh? Tena msije mkakanyage tena hapa. Sawa eh? Nisikukute hapa. Tena ndio maana lazi ya mama yako.
Saini, hebu tusubiri kwanza. Hivi unajua mamako mzazi alipozikwa?
Kaburi la mama.
Eh.
Sasa kaburi la mama mimi nalijuaje? Na wakati nimeshawaeleza kila kitu kwamba changamoto gani ambayo imefanyaje imenikuta. Nyinyi ndugu zangu inakuaje? Na dada humo ndani mimi namuelekeza. Namwambia mimi kuna changamoto hii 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 na hii. Mbona changamoto jamani ni kitu cha kawaida? Eh? Kwa nini inafikia hatua yani mpaka inafikia hatua kwamba yani tunakuwa tunazozana namna hii? Ah, mimi silijui bwana kaburi la mama.
Kaka, sisi tunajua sehemu alipozikwa mama yako.
Nyinyi mnajua kaburi la mama lilipo?
Sisi tunajua sehemu alipozikwa mama yako.
Nyinyi mlishiriki mazishi ya mama?
Ndio. Hebu twenzetu.
Twende tukupeleke.
Duli. Huku tunaenda.
Si tunakupeleka kwenye kaburi la mama yako au?
Ndio. Kaburi la mama.
Eh.
Mamangu mimi.
Mama yako hajafa, mbona unaanza kutuchanganya nayo?
Mamangu. Mama yupo? Mama, umekufa? Eh? Mama umekufa?
Mamangu hajafa, mama si yule pale. Yule mama yule pale.
Yule pale wapi masi hatumuoni? Oa mwangalie.
Je, mama yule
Blaza,
Unamuona mamake mwangalie.
pale.
hamna mtu pale blaza.
Mama. Mama, watu wote wanasema kwamba wewe umekufa, imekuwaje? Mbona kuona mama yule pale, mama yule pale.
Huyu ndugu yangu namuona.
Eh? Mamangu mimi hawezi kufa. Mamangu mimi hawezi kufa, mamangu mimi hawezi kufa.
Oa.
Blaza, blaza.
Mamangu mimi hawezi kufa. Mama si yule pale, mama mimi namuona. Mamangu mimi aliyokuwa ananilea mimi, mama kafa. Nasema mama kafa.
Blaza, blaza huko usipanic sasa, usipanic.
Ah! Tena wewe tulie. We DF wewe, mimi nilikufuata kule uniazime 200,000 wewe ukaninyima.
Sasa blaza kukwambia.
Ah, usiniambie kitu, usiniambie kitu. Mama, inakuwaje kila mtu anasema umekufa mama? Eh, mama yangu mimi alinilea mimi. Kanipeleka shule. Nikiumwa mimi ananitibia. Ah, mama yangu mimi hawezi kufa. Hawezi kufa. Mama, waambie basi, waambie mama.
Blaza. Kaka, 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 kaka,
Waambie mama kwamba wewe hujafa.
Oa, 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 oa Saini.
kaka,
Mama! Waambie mama.
kaka.
Haiwezekani.
Kaka samahani.
Oa mbona Saini?
Haiwezekani. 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 Mama yangu mimi hajafa.
Sasa kaka, sasa kaka.
Hajafa. Tena Jeff tulia. Ah, tulia.
Sasa unataka kufikia wapi huko?
Mamangu mimi hajafa.
Kaka samani.
Mamangu mimi hajafa.
Kaka samani, nikuulize swali kaka.
Hajafa mimi mamangu mimi hajafa. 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 Mama yule pale mimi namuona mamangu mimi. Mamangu mimi namuona. Yule pale. Mama Saini. Mama? Eh? Eh? Haiwezekani. Mama basi waambie kwamba wewe hujafa. Waambie kwamba hujafa. Haiwezekani watu wote wanasema kwamba umekufa mama. Waambie kwamba hujafa mama yangu. Eh? Natamani iwe ndoto. Natamani iwe ndoto. Natamani iwe ndoto. Iwe ndoto. Natamani iwe ndoto. Natamani iwe ndoto. Natamani iwe ndoto.
Oa Saini, sikia, sikia. Saini kama ndoto shtuka basi. Amka!
Rafiki wa kweli asolala mpaka nilale mwana, kama naumwa mpaka one nimepona, asolala mpaka nilale mama, kama sina raha mpaka hakikishe na amani mwana. Huu ni special upendo, ni upendo special upendo, ni special upendo ambao patikana kwa mama tu upendo. Joy, heart you lit up my way in moment of sorrow, you is the dismay.
Habari za saizi? Za siku.
Tunamshukuru Mungu.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, naona hali sio mbaya.
Namshukuru Mungu maana hali ilikuwa sio nzuri, lakini namshukuru dada yako bwana, amepambana na hata ulivyotuma ile pesa, nashukuru imetusaidia sana.
Ah, hata mimi nashukuru Mungu pia kwa sababu dada alinipa taarifa kuhusiana na masuala ya dawa, masuala ya matibabu jinsi alivyoenda, na nikatuma kile kiasi kidogo cha pesa cha 200,000 kile. Kwa hiyo mi furaha yangu mama bwana kukuona kama hivyo. Ukiwa katika hali kama hiyo na furaha, sisi hatuna kingine ambacho tunaweza tukakupa.
Sawa, ni kweli hamna cha kunilipa, ila hayo mnayoyafanya, yani Mungu atawabariki. Yani ninamuomba Mungu akubariki hata huko kwenye kazi zako, shughuli zako zote unazozifanya, hata ndani ya familia yako. Yani Mungu aonekane. Hata kama kuna mtu anahusuda na wewe, yani naomba Mungu akuepushe. Naomba ubarikiwe tu.
Yaani hivyo ninavyomuona mimi, naona kabisa mama amepona kaka. Kwa sababu alikuwa anatishia amani. Yaani unajua kutishia amani? Yaani sio wakula, sio wakunywa, Kufanya chochote. Mimi kwa kweli nashukuru kaka. Namshukuru sana Mungu. Na sana imetusaidia ile pesa ambayo uliotutumia. Imetusaidia sana kwa upande wa dawa za mama na matibabu mengine kwa sababu tulikuwa tunaelekea kufeli. Asante sana.
Niseme kwamba mimi nashukuru na nashukuru pia kwa dua, maana kwamba tunasema kwamba daraja la mama ni daraja kubwa sana. Daraja la mama limetajwa mara tatu. Alafu kisha akaja baba. Haimaanishi kwamba baba sio mzazi, ila daraja la mama limetajwa mara tatu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hali yako jinsi unavyoendelea, lakini pia nishukuru sana kwa dua yako, na mimi nikusihi tu mamangu endelee kuniombea dua, kwa sababu mambo mengi tunapopita humu tunakutana na mitihani mingi sana. Bila ya dua za wazazi hatuwezi tukaenda popote. Yaani tunategemea sana dua za wazazi. Au unasemaje dada?
Kweli mama. Mama bwana, kukulipa sisi hatuwezi kabisa. Hivi kukuhudumia sijalipa hata nusu. Mimi ninachokiona kama nimefanya tu, lakini kukulipa mama, kiukweli hatuwezi kabisa.
Sawa mwanangu, Mungu atawabariki sana.
Basi mama, mimi nisiwe mkaaji sana, nimetoroka tu kazini mara moja hapa. Nikasema ngoja nije kukuona kwanza, maana yake ni muda kidogo. Kwa hiyo mimi acha nirejee nyumbani. Nirejee nyumbani na mjukuu wako anakusalimia. Haitham. Na ana maneno kweli kweli sasa hivi. Mama. Mama, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Unajua tokea nilipotoka kuja kukuona siku ile. Ni mama, baraka zinazidi sana. Nimetokea ulivyoniambia pale, baraka zinazidi sana. Ama kwa hakika dua ya mama ni dua kubwa sana. Nimepandishwa cheo mama. Kutoka nilikuwa mfanyakazi wa kawaida tu, baadaye nikawa kaimu mkurugenzi. Yule mkurugenzi alihamia Morogoro. Ndio. Kwa sasa nafasi yake hapa ilibaki wazi. Kwa hiyo jina langu limekuwa limewapoteza mabosi na wamiliki wa kampuni. Kwa hiyo nimekuwa mkurugenzi kwa kanda hiyo ya Pwani. Na mambo matatizo yale madogo madogo yote sasa tunayamaliza yote. Yote. Mama, mshahara mimi nilikuwa nalipwa 300,000 tu, si nikwambie? Sasa cha kukwambia tu kwamba mama, mshahara umepandishiwa mpaka 1M. 1M, 1M mama uelewe? Yaani milioni 1. Yaani sijui niseme nini. Yaani nasema nishukuru sana. Yaani Mungu aliposema kwamba tuwajali wazazi wetu. Baba ndio hivyo, baba ameenda. Tuzidi kumwombea. Tuzidi kumwombea. Lakini baraka zako mama, aisee, baraka zako. Yaani kila siku zinanifahamisha kwamba mimi sawa. Na unajua mimi mwanao toka utoto tunaelewana kidogo kuimba. Haya, ngoja ngoja nikuimbie, ingawa kidogo sauti yangu kutokana kwamba sio mwimbaji, lakini wewe nikuimbie kidogo mwanangu.
Fashion Balance.
Nikikuona rafiki, ufaraja wa kweli, aujawa mnafiki, ukweli unaniteli. Waliponitenga wote, ulinifariji kwa yote. Nilipotaka nidondoke, ulijitahidi nisisote. Mama yangu jamaa, ni rafiki wa kweli. Mama yangu jamaa, ndo rafiki wa kweli. Mama yangu jamaa, ndo rafiki wa kweli.
Asolala mpaka nilale mwana, kama naumwa mpaka one nimepona. Solala mpaka nilale mama, kama sina raha mpaka hakikishe na amani mwana. Huu ni special, ni upendo special, ni special ambao patikana kwa mama tu. Upendo. You lit up my way in moment of sorrow. You is the dismay through trials and ending. You choose just to stay. Oh mama, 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 my true friend each day. Mama, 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 my true friend each day.
Maisha yangu meyaweka kwenye njia ya heshima, upendo wako ukarimu, hata pasipo samani. Hekima yako ni nuru, kwangu imekuwa hazina. Mama yangu jamaa, ndo rafiki wa kweli. Mama yangu jamaa, ndo rafiki wa kweli. Mama yangu jamaa, ndo rafiki wa kweli.
Asolala mpaka nilale mwana, kama naumwa mpaka one nimepona. Solala mpaka nilale mama, kama sina raha mpaka hakikishe na amani mwana. Huu ni special, ni upendo special, ni special ambao patikana kwa mama tu. Upendo. You lit up my way in moment of sorrow. You is the dismay through trials and ending. You choose just to stay. Oh mama, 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 my true friend each day. Mama, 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 my true friend each day.
Mama, umesikia eh? Mama, bila baraka zako mama siwezi kwenda popote, na wewe mama yangu ndo rafiki wa kweli.